Wananchi pamoja na mambo mengi walidai marekebisho ya mifumo ya uchaguzi. Wanataka katiba mpya. Hawataki kwenye wakati wa uchaguzi watu wapigwe risasi, watu wagombane. Ndugu Mwigulu anapotosha. Anapotosha kabisa. Na anadhani Watanzania they will take that rubbish kwamba katiba, swala la katiba mpya lililetwa ndani ya miezi mitatu. Huu ni uongo. Huu ni uongo kabisa. Tulikuwa na muda wa kutosha toka 2015, toka 2020 mpaka tumefika hapa. Unawezaje kusema kwamba eti limeletwa ndani ya miezi mitatu? Unawezaje kusema kwamba kuna reforms zimefanyika halafu unataja tu mgombea kupita bila kupingwa? That is absolutely nonsense. Yako mambo ya msingi yaliyozungumzwa yanayotakiwa yawe addressed kwenye katiba, kwenye sheria. Halafu tunapotosha watu kwamba kuna reforms zimefanyika. Sasa hawa watu walichokuwa wanalalamika ni nini? Unataka kusema Watanzania wote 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 ni wajinga, alafu nyinyi wachache ndo mna maarifa kabisa ya kwamba kimefanyika hizo reforms? Nyinyi wachache, kikundi kidogo, nyinyi ndo mna akili sana kwamba reform walizotaka watu zimefanyika, alafu haya mamilioni ya Watanzania wameshindwa kuona reforms zilizofanyika? Hapana. Hili jambo lazima serikali isikilize. Ninaisi serikali lazima isikilize kile wananchi wanachokitaka, kwa sababu ni jambo jema. Ni jambo jema, ni jambo jema. Wananchi hawajapiga kelele wanataka waruhusiwe kulima bangi. Wananchi hawajapiga kelele wanataka waruhusiwe wawe wanasafirisha mirungi. Wananchi wamepiga kelele, wanasema wanataka reforms ili wawe na chaguzi huru za haki ambazo zitawapa taifa lao viongozi wanaowapenda na patakuwa na amani. Nihitimishe kwa kusema ifuatavyo. Tunaomba serikali na tunaisi serikali kwamba Tanzania haiwezi kujengwa juu ya uongo na kufunika ukweli wa maafa yaliyotokea. Hatuwezi kujenga, hatuwezi kusonga hata hatua moja iwapo tutasema uongo, tutafunika ukweli wa maafa yaliyotokea. Ili turuke hichi kiunzi ambacho kimekuwa cha kihistoria katika taifa letu. Basi ni vyema tuseme ukweli, na ni vyema pawepo na uwajibikaji, na baada ya hapo pawepo na uwazi, na kisha tutaweza kuzungumza na kuvuka hiki tulichokipitia. Amani inayotokana na vitisho si amani, na ukimya unaotokana na hofu si utulivu. Kwa niaba ya mamilioni ya Watanzania wanaotaka ukweli na haki na wapenda amani, tunasisitiza kama ambavyo neno la Mungu linasema kwenye Mithali 3:33, laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu, bali Mungu hubariki maskani ya mwenye haki. Ili taifa hili libarikiwe kutoka hivi leo, baada ya kulitia taifa hili unajisi kwa kumwaga damu isiyo na hatia katika nchi, ni lazima taifa hili tulirudishe katika utawala wa haki. Taifa hili tulirudishe katika utawala wa Mungu, tulirudishe kwenye mikono ya Mungu. Mungu mwenyewe atake lead kwenye taifa hili. Taifa hili liwe la haki. Tutaepuka laana ambayo tutaipata sisi na vizazi vyetu, kwa sababu neno la Mungu limesema laana ya Bwana iko katika nyumba yenye uovu. Hakuna amani, na ieleweke hivi, hakuna amani bila haki, hakuna haki bila uwazi, na hakuna uwazi bila kusema ukweli wowote. Huu ndio wakati ambao taifa lazima lije pamoja na serikali isitoe sura ya unafiki. Maafa haya yalipotokea tulishuhudia wakati tarehe 29 na 30 mambo haya yametokea kwa nguvu sana. Kwa bahati mbaya, siku ambapo tume inakwenda kukabidhi cheti, Mama Samia hakusema jambo lolote la kuhuzunishwa wala kusikitishwa kuhusiana na maafa yaliyotokea. Siku ambayo anaapishwa katika ulinzi kwenye kambi ya jeshi Ikulu, hakuzungumza jambo lolote isipokuwa lawama na vitisho na kusingizia watu kutoka nje. Baada ya siku kadhaa akiwa anahutubia bunge, Watanzania wakashangaa kwamba hivi ni kweli tunapoambiwa hapa tusimame kwa dakika moja, ni kweli serikali hii imehuzunishwa na mambo yaliyotokea baada ya siku kadhaa kutokea? Halafu leo tunaambiwa tusimame kuomboleza kwa dakika moja. Je, kuna ukweli humu ndani au Ni hadaa tu kwa watu. Tunaisihi serikali, na nirudie kwa kuyasema maneno haya, Watanzania hawa sio wajinga, Watanzania hawa sio makondoo. Wanayaona na wanafuatilia yanayotokea. Tukitengeneza drama za ufarisayo na usadukayo, watu wanaona na wafuatilia yanayotokea. Nimalizie.